Lakini najua iko na amani, maana kuna mtu hapo nyumbani.
Bwana Yesu apewe sifa. Nishangilie kwa jina la Yesu. Sema amen. Jambo la kwanza ninamshukuru Mungu ambaye alikubali siku ya leo tukuwa pamoja, si kwa nguvu zangu ama mipango yangu, ni yeye ndiyo alikuwa ameshapanga. Na ninazidi kushukuru tena John ambaye ni ndugu yake ya Pastor Mani, Mungu azidi kumubariki pia, na ninazidi kushukuru tena Pastor Sam Nadiko, Mungu azidi kumbariki zaidi, pamoja na baba, Mungu azidi kuwabariki. Kwa sababu gani nimeongea hivyo? Ninaweza kutoka ushuhuda kidogo. Katika maisha yangu sikukuwa na hesabu ya kwamba ninaweza kuishi Kenya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haikukuwa hata kidogo, kwa sababu Mungu alinibariki kidogo na maisha kidogo, na nilikuwa mtu nimejaribu kutembea manchi tofauti, tafuta maisha, na Zambia nimehubiri, Tanzania, lakini sikukuwa na hesabu hata ndoto kidogo nikuje Kenya. Wakati nilipojikuta Kenya, nikastuka. Ilikuwa kwamba safari ya muda, sikukuwa na mipango, na nikajipata hapa Lodwar. Siku ya kwanza nililia wakati jua ilinichoma, nililia kabisa, nikasema mimi ni mtumwa sasa hivi, ninataka niuze vitu vyangu nirudi. Lakini siku ingine, siku ya pili nikasema kwamba hapana, askari hajawahi kukimbia vita, aliokimbia vita ni mdhaifu. Kwa hiyo mimi nikirudi nitasema nini? Ijapo nimekuja sitarudi na history. Kwa hiyo ninabaki huko, au wanaoishi huko ni nini? Sasa nilipofika nikajiuliza nitaenda kwenda kanisa gani? Nikaenda kanisa ya kwanza nilienda Full Gospel, nikasikia mahubiri nikafurahia, lakini Mungu hakupenda niendelee pale. Nikaenda pastor akaniita pia kanisa yake alikuwa ya Oro Nabii. Nikaabudu Mungu vile ninavyopenda sana kuomba, nikaomba nikalala chini. Lakini wakati ilipofika wakati ya mahubiri ikanitoa. Ya pili ni John alinialika ya kwamba kuja kwa kanisa yetu. Na nilipofika kwa kanisa, ni kanisa bado, nikampata mchungaji ndio alikuwa pale, nikaanza kuabudu. Na Sunday ya pili nikasikia moyo wangu tena unituma pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nikajiuliza maswali ya kwamba bado sitaingia hapa kwa sababu mimi mwenyewe nikajiweka masababu. Mungu akasema kwamba hapana, nimekutuma pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilipofika pale sikumwambia kwamba ninajua kuhubiri, sikumwambia jambo lolote. Nilikuwa mtu simple kama mtu yoyote, sijawahi. Lakini mali ambapo ninapofanya kazi siwezi kuikaa bila Biblia. Nauza nguo yangu, Biblia iko pale. Mteja anakuja, nina uhakika hata katika washirika wangu kuna wale walikuwa wa customer wangu. Sasa nilipokuwa hivyo, nadhani tukapatana na Pastor Benina. Pastor Benina pia alikuwa. Sasa akanijua zaidi kwa sababu nilikuwa nahubiri, ninauza nguo zangu nahubiri. Nikaikaa kwa kanisa hadi siku moja nikaanza kuikaa kwa mlango kwa ajili ya kupanga watu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Mungu akasababisha siku moja mchungaji anipe nafasi nihubiri. Ilikuwa nini? Na ile siku nilikataa sitaenda kanisa. Nikasema kwamba mali ninaenda, Mungu nibaki tu niombe kwanza. Na nilipobaki nilishafika, mimi upenda kufika kanisa mapema. Nilifika hadi saa 2:30 sijaenda kanisa. Nikajiuliza sasa nimekaa kwa nyumba ninafanya nini? Nilienda kwa hiyo ile siku bila kuoga. Manake nikajipanguza tu nikavaa nguo nikatoka, kwa sababu sione sababu ninaweza kubaki kwa nyumba. Na nilipofika pastor akaniambia kwamba papa, unaweza kuhubiri.
Kwa sababu mimi sikumuuliza nihubiri, lakini yeye kaniongelesha, unaweza kuhubiri. Na ile siku niliyosimama kwa madhabahu nikabariki watu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo nikasogea. Sememe, ninataka kukufunza injapo una huduma, una mwito, mtu ana vitu vya Mungu aongee, vinaongea ndani mwako. Sememe, usipokuwa na kitu utatafuta watu wa kujua una kitu, lakini nyamaza, watakujua una kitu. Nikaikaa na unyenyekevu, na unyenyekevu kabisa. Sijawahi kukosana na yeye, sijawahi kubishana na yeye, na mutii kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tulipofika, ninaenda kwa haraka, tulipofika tulikuwa wapasta wanne na tukajiona tumebaki na yeye. Nilipofika mali niko, sikumuomba pasta niende nifungue huduma, sikuhubiri mahubiri kinyume na yeye. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilikuwa mnyenyekevu, akinipa madhabahu ni sawa, asiponipa ni sawa. Nikitaka kwenda kuhubiri mali namuongelesha, nikienda wakanipa basha namletea, tunagawana, kwa sababu hayo madhabahu inanitambua kwa sababu ya madhabahu yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ilipofika wakati wa kufungua hii huduma, mimi sikukuwa sememe. Kuna watu wanaopenda kufanya huduma wanatoka ama wanaomba, lakini mimi sikumuomba. Na alikuwa mimi nikaona kwamba ni mchezo. Nilipelekwa kwa bishop kwa nguvu, sijui nilipelekwa hapa kuja twende ona kanisa kwa nguvu. Nadhani na wamama wako, nilikuwa na kikundi ya wamama na wazee, nilikuwa nawafunza. Ndipo akazidi kutangaza ya kwamba mnajua Pastor Dudu ataenda town. Na mimi nilikuwa naona kwamba vile ni mtu wa kuchekesha, alikuwa ananichekesha tu. Sasa nikaona kakazia na mkundi ya wamama. Nilipofunza wamama kumaliza, tunaenda mkundi ya wazee, nikaona tena anatangaza hiyo kitu, nikaona hii kitu iko serious, lakini nikamwambia kwamba acha kwanza niombe, kwa sababu ijapo Mungu amekubali nitafanya huduma. Na kabla ifika hivyo, nilikuwa na pastor pale Amani, nikamwambia vile niko hapa Lodwar, nitafungua maduka, nitafungua huduma. Jina la Bwana lipewe sifa. Baraka za mtu haziko kwa nguvu zako, ziko kwa kinywa chako. Chochote unachokiri tumia. Kwa ajili nifike ile lengo ama niko sasa hivi ni tabia. Ningetumia tabia mbaya singekubalika. Sema amen. Ni kumaanisha kwamba tabia ya Ukristo ikikuwa ndani mwako, milango itafunguliwa, unabii wako utavaa mwili. Na baada ya pale nikamwambia papa, unasema nini? Yeye akasema kwamba nilisikia aliongea hiyo kitu. Mimi wewe ni mgeni hapa, we baki na Petete, mimi niende town kwa sababu uelewe. Nilimwambia papa, ninaenda na Biblia yangu, ijapo Mungu ameniita kweli, mimi ni mtumishi wake, nitaenda kwa sababu niko na maswali ninajiuliza. Jina la Bwana lipewe sifa. Nina maswali mingi ninajiuliza, sitaki kuongea, lakini ninaongea kuhusu huduma. Kwa nini Mungu amekubali kuniweka hapa? Hiyo swali sijajua, sijajua kwa sababu business nimefanya niko mtu, nilijaribu kidogo kugusa tu pesa na kutembea manchi tofauti. Ninaweza kutembea Afrika nchi 8, 9. Sasa nimejipata hivi nimekaa. Sasa nikamwambia kwamba papa, ijapo mimi nitaenda town, nitaenda na Biblia. Tulichukuliwa na yeye kunipeleka kwa bishop kwa ofisi yake. Oh, ula ninaenda kufungulia kanisa, njoo huyu. Sina. Sememe. Nilipoenda mlima kuomba na Mungu alikubali. Na alipokubali tulikuja kufungua kanisa mwezi wa 9 tarehe 9. Nadhani tukaanza huduma mahali hapa 2019. Ile 2019 nadhani walinituma. Tulichanga Isaac na papa na bishop, tulikuwa na 40,000, sinadhani 40,000. Enda njoo tulilipa deposit kunaisha. Mimi nilisema kwamba ijapo Mungu aliniita Huduma yake itaenda. Ijapo mimi nimejiita, kunafika mali nitakwama, kwa sababu kuna wingi zaidi mgeni akikuja lengo lake ni kuiba, utapeli. Sememe, unajua kuikaa chini ya mtumishi na mtu mzima kama mimi hauna mke ni shida sana. Sememe, si wote wanaweza kukubali, na kweli hata kuchunguza walikuwa wananichunguza, ni kawaida, si mbaya. Mimi ninaona kwamba ijapo huku mali wanakuchunguza, usikasirike, onesha tabia yako, watakukubali. Sijawahi kuleta fitina kwa huduma na jinsi nilivyokuwa hapa. Wapendwa, tabia ya Ukristo itakufungulia milango. Na nilipopatana tena na mwenye mali hapa, hajawahi kunisumbulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninakumbuka huyu mtumishi ako hapa, ni mtumishi wa kweli. Amefika na hatua ya kwamba mwaka mmoja ni miezi 12 ambayo mnataka mlipe, lakini miezi 2 hautalipa. Sememe hivi, alikuwa anatoka kwake asubuhi kuja kwangu town, ni bishop ana kazi yake, lakini anakuja kwangu kwa ajili ya kunielezea kwamba kuna watu ambayo wanakupiga vita na kuna watu wanakuja na pesa ili nikufukuze pale. Sasa sina kitu nimpa. Wakati mwingine machozi yananidondoka. Kwa sababu gani? Ni nini kinachosababisha? Hapa sina familia yangu, lakini niko na familia. Sememe, familia yako ya damu inaweza kukusaliti, lakini wale ambao unapokea nao wokovu, wao watakupenda hadi mwisho. Nimeona ile upendo mnayo, kwa sababu hakuna ubaguzi, ijapo ni kwa kundi letu, ijapo kwa ministry ambayo ninafanya huduma, sijaona. Na nimeona alama moja ambayo iko spiritual, nimeiona sasa hivi. Sijui nyinyi mmeiona. Umeiona? Wewe umeona? Wewe ndio wewe haukuiona, lakini nimeiona kwa sababu ninapoangalia Apostle Baraka amevaa tai iko na madoa. Nikiangalia Pastor Nadiko Reverend, nimeona tai ana madoa. Nikaangalia papa, nimeona amevaa ka kitu kingine kana madoa. Ikanionyesha kwamba hawa watu wana alama. Hiyo ni alama ya Roho Mtakatifu. Sememe, lakini hatukuambiana kumuonesha kwamba umoja ni nguvu. Tukizidi na hiyo umoja tutafanya mambo makubwa. Mimi sina familia, familia yangu ni wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Familia yangu ni wewe. Maombi yako itazidi kunisaidia na mimi siogopi. Ninakupenda sana, upendo wa ndani, na Mungu azidi kuwabariki pamoja na wote ninaofanya na huduma na marafiki wote wamenitembelea. Mungu azidi kuwabariki. Sina cha kupea, lakini Mungu alionitoa viwango vya chini kuniweka viwango vya juu, aliyosababisha nikubalike Kenya, na wewe pia ukubalike kwa jina la Yesu Kristo. Chochote unachotafuta, Mungu afungue milango kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ninawashukuru watumishi wa Mungu, Mungu awabariki pamoja na dadi. Mungu akubariki kwa sababu kusimama hadi na mimi dakika ya mwisho si kitu rahisi. Kwa hiyo mubarikiwe sana. Mungu azidi kuwabariki. Ninawapea pia salama ya madam mke wangu ambaye ninapenda sana, pamoja na mtoto wangu ambaye mtoto wangu aliwabariki, aliwasalimia. Asante.
Ameanza kuongea. Ameanza kuongea. Amen. Tumpigie mtumishi wa Mungu makofi. Basi tunataka kukaribisha wana Sunday School, wako na baraka zao na wanataka kubariki.
Tujipange. Hawa tu kutengenezea katika imani. Thank you. Nataka u appreciate kanisa la Kawalaze all the way from Kawalaze. Thank you. Asante. Kanisa ambaye tunafuata ni kanisa ambaye ni General Secretary ya ministry ya Cornerstone. Usicheze na Nadiko. Don't play with Nadiko, please. Anaweza kuconnect anytime na ministry inaisha. This is our boss. Naona anakaa na mzee huko. Hey, don't hey. Huyu ni general. Na ndiye kanisa ya Nadiko na pia ni Ni general secretary ya Pastor Fellowship Turkana mzima. Sasa ako na grace tofauti. That's why ordination yake iko special kuliko arigana kwa vile. Don't play with me. Sasa we need. Hallelujah. Hallelujah. Aba. Alakia sia Nadiko, unaona tai ni red kama ya Ruto. Hebu wewe kuja hapa. Appreciate hao watu vizuri. Watoe kitu. Yes. Kamera kapete. Yes. Yes. Sikia, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Unaona kanisa inaamka. Secretary si mtu mchezo. Hata watu walimu ukiuliza secretary nani kwa walimu. Don't play with Nadiko. Sasa uweke hii moto vizuri na ukarange vizuri. Sawa? Weka ukarabati kidogo. Ah,
Wakati wewe unaenda kuchoka na wao wanainuliwa. Nataka kushukuru nyinyi wote, makanisa zetu za Cornerstone, marafiki wetu ambao mmevumilia. Mlikuwa na ibada mkawa mmechoka, lakini bado kwa hayo yote mmeonyesha upendo mkuu sana. Hiyo inaitwa upendo kweli. Kuja hapa na umetoka kanisani mwako, umekaa pale umechoka, ukaja tena hapa na umekaa mpaka sasa karibu saa 12 sasa hivi. Wengine hata hamuna mipango za nyumbani hamjafanya, mumesimamisha vitu vyenu vyote. Ah, that is a great love. Mmegusa moyo wa mtumishi na mmegusa moyo wetu sisi pia. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwamba mmetugusa. Wacha Bwana awaguse pia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Bwana awaguse pia katika jina la Yesu. Kwa upendo huo mkuu, tusimame sote juu, tunasema tunashukuru sana.